Wa mazingira unafanyika sana kwenye maeneo huko ambapo kunavunwa misitu pamoja na maeneo mengine tofauti na mashuleni, na pengine hitaji kubwa la kuweza kuhifadhi sasa inaweza ikawa kwenye maeneo hayo. Sasa pengine kama tunakwenda kwenye mashule, sijajua kama kuna maelekezo, lakini ushauri wangu Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa ushauri kwamba kwa kuwa sisi Chunya tuna kwenye mnyororo wa thamani tuna zao la korosho. Sasa tunataka kuwa na zao hili kwa ajili ya kuendeleza halmashauri yetu kimapato na wananchi kwa ujumla kukuza uchumi wao. Sasa kwa nini pengine fedha hizi zisitumike kwenye block farming ambazo tuko nazo? Kama wazo ni shule, basi ziende shule baadhi zipewe maeneo, kama ni eka mbili mbili, ni eka moja moja, tatu tatu, vyovyote itakavyokuwa, lakini tupande mikorosho. Mheshimiwa Mwenyekiti, mikorosho ni miti, mikorosho inatuletea korosho ambazo ni chakula. Kwa hiyo tutakuwa tumepiga jiwe ndege wawili kwa jiwe moja, kwamba tutapanda miti kama ambavyo serikali imekusudia, lakini tutakuwa tumeongeza ufanisi kwenye zao letu la korosho na kusaidia wananchi au shule hizo kunufaika kwa namna moja au nyingine, na halmashauri yetu kwa kweli itapiga hatua. Mheshimiwa Mwenyekiti, huo ndio mchango wangu. Napata mashaka kwamba kama tunataka tukapande miti mashuleni humu haijasaidia sana, tunapanda miti miaka mingi, lakini hatuoni mabadiliko na maendeleo. Nadhani pengine labda tujaribu kwenye korosho sasa.
Ndio umesisitiza hayo ambayo ulikuwa unayasema kwamba shule itakaogawiwa fedha hizo kwa ajili ya upandaji wa miti wapewe masharti ya jinsi ya usimamizi, ili ile miche ikifa basi wao watawajibika, kuliko tu tukatoa alafu baadaye ikapotea. Lakini pia ipande miti ya matunda na mikorosho katika maeneo yatakayoainishwa. Kwa hiyo nafikiri kamati iliona hilo na imeomba baraza hili kama itakuwa inafaa, manake tupitishe azimio la kupanda miti ya matunda na korosho.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.